Into the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV.
So, hello our good people, hope mko salama. Mimi niko salama na sisi wote tuko salama hapa. Tunaendelea kujikaza na kumtumaini Mungu. Kwa kila jambo tunasemanga Mungu mbele. So ni siku ingine, siku jipya ambayo Mungu ameweza kutukirimia, akaweza kutufikisha mahali hapa akiwa na lengo na sababu. Lengo na sababu ni gani? Kuendeleza maisha ya wengine, kusaidia wengine na kufanya kadri ambavyo Mungu anataka. Na ndiyo maana ambayo tuko hapa. So nimewasha kamera na nikachukua mic sababu kuna mgeni ambaye niko naye, mgeni ambaye ametumwa, mtasikia nani amemtuma. Langu tu ni kumpa sikio na kuona jinsi ambavyo tutamsaidia. Sababu mkubwa yuko karibu, kuna mahali ambapo alienda na hataweza kurudi leo, atarudi usiku, na kile ambacho kiko hapa ni kizito, uwezo ambao hakiwezi goja mpaka masaa mengine, ni kitu ambacho kinawasha, sababu nimesikiza kidogo kabla niwashe kamera. So ningetaka director, unaweza uonyesha mgeni wetu wa leo. Asante sana, karibu.
Oh.
Mambo, ningetaka nikupee hii mic. Umesema wewe ni fan.
Mi ni fan wa Senior Dave.
Yes.
Hata nilikuwa nimeongea na Senior Dave akaniambia nikuje, although yeye hayuko, akasema mwenye nitapata atanisaidia.
Na utapata usaidizi kama itawezekana, kama Mungu atasubiria. Sijui nani anabisha, director, utaangalia. Sijui nani anabisha. So karibu sana hapa kwa Senior Dave. Unasikiaje ukiwa kwa studio za Senior Dave na umeishi kumuona kwa simu?
Nasikia vizuri sana. Nasikia vizuri sana juu najua venye nimefika hapa nitasaidika.
Furahia ukiwa hapa na usisikie ukiwa na shaka. Karibu sana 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 sana.
Asante.
Na ningependa kwanza nikujue kwa jina.
Kwa majina naitwa Mary.
Mary nani?
Naitwa Mary Nyongesa.
Mary Nyongesa. Mary Nyongesa, umetoka upande upi ukikuja hapa studio za Senior Dave?
Nimetoka Rongai.
Umetoka Ronga. Ronga. Watu wa Ronga, how are you? You are well represented, si ndio?
Yeah.
So, karibu sana kwa mara nyingine. Ujisikie ukiwa mahali ambapo panafaa.
Asante.
Na najua jinsi ambavyo umekuja na imani utasaidika. Mimi najua utasaidika ama utajua ni aje shida.
Asante. Sawa sawa, mi kitu kimenileta hapa, nashuku mzee yangu na msichana yangu. It's like niliolewa na huyo mtoto kwake.
Oh, uliolewa na huyo mtoto kwake?
Nikienda na yeye huko, mtoto alikuwa 10 years. Nimekaa na yeye mpaka huyo mtoto amko form 4 sahi. But namshuku mzee yangu na huyo mtoto kwa sababu vitu zimechange. Huyo mtoto amekuwa na kiburi sana, anisikii tu, vitu mingi anataka afanye na baba yake.
Mtoto mwenyewe.
Mtoto mwenyewe. Tu baba yake ukiongea kwa huyo mtoto sana, baba yake anakuwa mkali sana, anamtetea. So kuna siku niliona kwa simu.
Na huyu mtoto umeniambia nipeleke polepole. Umeniambia huyu mtoto uliolewa ukiwa na yeye akiwa na 10 years. So baba yake alimpata akiwa 10 years.
Nikikuja kwa bwana yangu nilikuja na mtoto alikuwa na 10 years.
Kutoka 10 years mpaka sasa yako how old years? Umeniambia kwa form 4.
Saa yako 17.
So mumekaa na yeye for 7 good years.
Exactly.
Naelewa. Yes.
So kwa saa hii vitu zimechange. Naona sasa kama yani nashuku ni kama mzee yangu na mtoto yangu wanapendana.
Vitu gani ambazo zina, unajua kupendana, si wanafaa wapendane, si ni baba na mtoto? Ama
Lakini ni deep.
ni kitu kama gani yenye unaona ya kwamba
Niliona amemtumia 7000. For me hajanitumia vipesa kaa hiyo. Ati nikajaribu kumuuliza ati ni shopping yake, nywele ni nini nini, na mimi sijawahi fanyiwa hivyo.
na
Then mi mwenyewe naendeanga mtoto shule ama sometimes mtoto mwenyewe akujie, but some few Miezi fulani fulani hivi ye mwenyewe anamuendea. Haya, kwenda visiting shule anamvisit kabisa. Hata niliuliza mwalimu wake akaniambia baba anakuja kuja huku shuleni sana, ni kama anafuatilia mtoto vizuri. So
Anaenda shuleni bila wewe kujua.
sasa hata ako boarding.
Anasomea boarding.
So mi kuuliza mtoto ananiambia hapana, si mi najua huwa mnaongea na babake nikujia, so mam iko tu sawa. Sasa unajua mi sitaki mtoto ajue mimi na washuku. Sasa nacheza kama mimi. That's why nimekuja huku mnisaidie, kwa sababu aliendea mtoto shule akasema anampeleka kwetu na hawajafika. Sasa sijui mahali wako, nikipiga simu
Wewe goja. Ati alimwendea shule akasema anampeleka nyumbani.
nimepiga hawajafika.
Walifika nyumbani kwanza ama? Nasema aje, alipomwendea shule walifika kwako kwa nyumba ama alikupigia simu?
Hapana, alitoka tu kwa nyumba asubuhi akaenda kazi. Then si mimi najipanga niendee mtoto shuleni. Sasa mimi kufika shuleni wananiambia ashachukuliwa na baba yake amempeleka Kishagi.
Na ukipiga simu Gachagi.
Mamangu ananiambia hajafika.
Alisema namchukua mpeleke side yenu, side ya mama yako.
Kwetu.
Ni jambo lingine gani ambalo unaona ya kwamba unashuku? Sababu mimi najua kabla ufike kwa kukuja hapa kwa Senior Dave lazima ukuwe umeona mambo mengi na mazito. Ni jambo
Nimeona mambo mengi kwa sababu first thing, huyo mtoto akitoka after akikuja, wakifika nyumbani mtoto akui venye tulikuwa tunaishi naye hapa awali. Two, huyo mtoto nikimwacha kwa nyumba na baba yake, hata kama mimi niko napika jikoni, it's like nikiwaangalia huku nyuma wanakaa sasa ni mtu na mtu yake. Si mtoto na baba.
Unaona imekita mizizi.
So nataka mnisaidie juu mahali wamefikia, mi siwezi, nataka tu nijue ukweli sasa, nijue mi niko wapi na mtoto wangu ako wapi.
Hilo jambo kwangu mwenyewe labda tuite polisi akuja asikize hiyo story, sababu mahali ya umesema tu ni 17 years, hapo serikali inaweza kusaidia vizuri sana, sababu angekuwa amepita 18 ama hayuko shule, hiyo sasa inakuanga ni kujitakia kwao, unaona. Lakini huyo ni mtoto wa shule, na kama bado ako shule hapo, naona mimi nafaa nikupigie polisi mwenye nitapata akuje akusaidie, asikize kesi yako, ajue venye atafanya. Umesema walienda leo, walitoka, ilikuwa leo ama jana?
Walitoka jana.
Alitoka jana akaenda kazi, kumbe ameendea mtoto shuleni.
Mtoto shuleni na hakuwa ameniambia. Sasa kufika ndio ananiambia aliendea mtoto shuleni.
We kwa hivyo hata ulikuwa ushajitayarisha unafika mpaka shuleni.
Nilifika mpaka shuleni.
Sawa, pole sana. Acha nichukue simu yangu hapa nipigie polisi fulani.
Sawa.
Kuna polisi najua ambaye anaweza nisaidia.
Sawa.
Sijui kama nitapata namba ya huyo ofisa. Ofisa ambaye anaweza kusaidia. One minute ma'am, usijali. Anaitwa Officer Ben Frederick. Unakuwa uko na namba ya Officer Ben?
Labda angalia kwa simu. Ni
Ni kama hii. Siku inaanza naye.
ni
Acha tusikie kama iko on. Unasikia dunia venye inakuanga. Sikia dunia.
Sikia.
Unajua ni mbaya.
Sana.
Mtoto wako.
Si poa, hebu tuone kama, lakini pia anaweza kuwa anaekelewa. Najua tuwezi jua.
Ah. Let's wait.
Hii inaingia off ama nasikia zangu. Ama network. Ama tuambie Freddy atutumie mtu, si ndio?
Hmm?
Atutumie polisi. Juu.
Nani? Nani?
Leo. Si leo ni Thursday.
Uko sure utapata Freddy?
Si anaweza tutumia mtu. Polisi. Labda. Nisikie Freddy venye atasema. Akikosa kuna yule mwingine. Sinamkumbuka yule wenye.
Uliyopiga haitumiki.
Tuone huyu kama ataitikia.
Rongai venye ni mbali.
Mbali.
Huyu atatusaidia. Alafu niliona huyu anaanga mambo mingi. Niliona ni ofisa mzuri. Hata alisema, aliambia senior tukiwa na kitu tunamuita.
Hello.
Hello mkubwa.
Haya, naongea na nani?
Oh, ni Elvis.
Nani unasema nani?
Elvis, yule kijana wa senior.
Oh, ule kijana huko senior.
Huko kwa
Oh, senior yuko?
senior yuko lakini anafika masaa ingine.
Oh, ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa niko na kashida fulani. Si unajua alituambia tukiwa na kashida tunakwambia. Sasa tulikuwa tunauliza kama uko karibu.
Oh, hata nilikuwa hapa karibu. Hii ni area ya kwenu. Labda nikuje nisikize.
Kuna kashida, si uliona zile kesi huwa tuna deal nazo.
Ah, sawa, wacha tu nikuje saizi ili niweze kusikiza.
Tafadhali tashukuru.
Tunajua sasa sisi ni watumishi wa wote.
Ni kweli mkubwa.
Haya.
Asante. Huyo ofisa hata tunafaa, hata mkubwa anafaa mtumiange sana. Huyo ofisa ni mzuri sana. Niliona ni ofisa mwenye hana maneno mingi. So acha huyo ofisa afike. Acha huyo ofisa afike ndio akusaidie. Mimi najua atakusaidia. Alafu nikuulize, hii mambo ushaambia mama yako labda ama mama yake?
Sijaambia mama yangu wala mama yake kwa sababu hata sitaki hizi vitu zifikie mama yangu, kwa sababu ikifikia mama yangu itakuwa mambo mingi sana.
So mama yako hajui kuhusu,
Yaani ajui chochote, ajui chochote, ajui.
na hiyo time yenye ulimpigia ukamwambia kama amefika?
Sijamwambia. Nilimuuliza tu juu nilikuwa najua ashaenda ashafika huko. Sasa nilikuwa nataka kujua tu kama mtoto wangu amefika ama hapana. Juu huyo mtoto nampenda sana, juu huyo mtoto ni kila kitu kwangu.
Siku hizi unasema hata kukusikiza.
Anisikii kabisa na afanyi kazi venye alikuwa anafanya, ameingia na kiburi. Sometimes unapata tukigombana na huyu mtoto sana, bwana wangu anakasirika sana mpaka anafikia extent analala kwa kiti. Juu nimegombanisha mtoto na amekosa juu najua mimi ni mama, lazima nirekebishe mtoto yangu. Na mtoto akikosa lazima nitengeneze yeye
Oh, ukiona anaharibika, ukijaribu kutengeneza sasa inakuwa ni lawama upande wa mzee.
kabisa. Inaleta shida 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 mpaka inafika extent mzee analala kwa kiti, anakasirika, analala kwa kiti.
Na yeye mwenyewe ukimuuliza anasemanga nini? Ukimuuliza kuhusu, unajua mkiwa familia unafaa umuulize kwa nini uko hivi, kwa nini
Yeye anasema hataki ni harass mtoto, mtoto ako sawa.
na ulisema ulikuja na yeye.
Ananiambia hivyo. Na nilikuja na yeye. Sasa mpaka nashindwa kujua Ni nini sana inafanya huwa anamprotect hivyo sana?
Acha tugoje. Huyo
Saa hii si venye tulikuwa tunaishi kutoka kitambo. Imechange, kila kitu imechange. Sometimes nikitaka kwenda kununua kitu, mtoto ananiambia mama nipe mimi niende. Akienda unaona jioni wanakuja na yeye. Akienda sokoni shopping, si baba alienda kazi. Unaona mtoto ameenda. Haya, alimnunulia simu. Mimi hajawahi ninunulia simu, alimnunulia simu.
Smartphone.
Sasa yeye akitoka hapa wana communicate.
Hebu tugoje ofisa afike. Mimi najua itasaidia sana sana, si ndio? So feel free, akifika tutafanya nini, si ndio?
Ni sawa. Sawa.
Mimi amesema tu ako hii area hapa.
Haya.
Sawa. Kama ndio hiyo ama. Ofisa. Ofisa.
Ai, wacha nitoe viatu.
Unatoa viatu kweli ama?
Wacha nitoe viatu sasa. Unaona hapa hii nyumba za kisasa ni safi.
Sawa sawa, karibu, karibu kubwa.
Haya.
Na hiyo kiatu yako ni kubwa.
Kubwa ni kubwa.
Ni mzito sana.
Mambo mama.
Nzuri sana ofisa.
Uko salama?
Niko salama ofisa.
Na habari ya mtoto?
Mtoto ako salama.
Kijana?
Niko salama.
Uko salama?
Niko salama nashukuru. Ni kazi tu tunapiga.
Ai. Naona? Na hizi kamera zenu naona hata mnakujanga huyu uko nazo kila mahali.
Oh, hii ndio tunakulanga. Usijali ukiona akikumulika mulika, lakini hapo hakuna shida ama kuna shida kuna.
Unajua sisi ni watu wa serikali. Tunaogopa.
Ni kweli, lakini kwa tunaomba ruhusa.
Haya.
Ni hali ya unga.
Hakuna maneno.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Haya. Haya, niambie sasa maneno.
So mkubwa, hata ningeomba nikuvalishe hii mic tafadhali.
Haya.
Tupe tu kaunga. So mkubwa, hapa kuna kesi fulani mimi nimeisikiza nikasikia venye iko, siwezi saidia. Na sababu ulikuwa umetuambia tukitaka usaidizi wako, ukatuambia tukihitaji mahali tunataka kusaidiwa tukwambie. Mahali imefika tukaona huyu ni hapa ni serikali tu inaweza ingilia kati na huyu mama asaidike. Sababu ako na kisa chake. Sijui kama unaweza msikiza mkubwa.
Mama, unaweza chiongea?
Naweza eleza. Mimi mtoto wangu venye alichukuliwa jana shuleni na mzee yangu hajapatikana mpaka saa hii. Sasa hii sijui mahali wako. Alafu tu mzee yangu na mtoto yangu ni kama wamejificha mahali sijui, kwa sababu mambo yao venye nilikuwa naangalia from the start tukiwa nyumbani mpaka ikafikia extent amemchukua, hii kuwa inaenda mzuri. That's why nimekuja kwa Senior Dave anisaidie, kwa sababu mimi nakuanga fan wake.
Kama naweza kukuuliza, huyu mtoto ni mtoto wa shule?
Ni mtoto wa shule,
Umri gani?
ako na 17 years.
Oh. Nasema papa alienda akamchukua wapi?
Alienda akamchukua shule mpaka saa hii hajakuja, hajafika ushago.
Shuleni?
Ilikuwa inafaa aende ushago. Na hajarudi. Na hawajafika na hawajarudi nyumbani.
Sasa wewe unaona wako wapi? Ama
Sijui mahali wako, that's why nilikuwa nimekuja huku wanisaidie ndio nijue mahali mtoto yangu wako, juu sijui mahali yako saa hii. Nilienda shuleni jana kumchukua nimlete huku nyumbani. Kufika shuleni mwalimu ananiambia babaka alikuja akamchukua amempeleka ushago. Nikamuuliza ushago ya kwetu ama kwao, akasema kwetu. Mimi nikachukua jukumu kupigia mamangu simu. Mamangu ananiambia mtoto hajafika na hajaona mzee yangu.
aha, hiyo ni kesi kidogo. Huyo mtu tutampata na tutamshika. Hebu uko na namba yake? Nipatie namba yake.
Niko na namba yake.
Nipatie namba yake.
Tutampata mkubwa.
Huyo tutampata saizi.
Kiaji na ati hata achukui simu.
Leta namba yake, serikali iko na mkono mrefu.
Sawa, acha nikuwekee.
Ati anasema ati mpaka huyo mzee atakangi mpaka akipigwa.
Sasa huyu tunafanya kitu yenye tunaita tunaweza kumtrace, tumtrack penye hako na atapatikana saisi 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 tu.
Ata.
Yeah, uko na hiyo device?
Sawa.
Sisi ni watumishi wa wote.
Shasaidika.
Sawa, sawa.
Huyu tunamtrace saisi saisi, hata tutatoka.
Tutoke.
Itabidi tutoke ndio tuweze kumtrace.
Ili tumtrack penye hako saisi, penye wako tunawapata saisi.
Sawa, haina shida.
Lakini kijana wangu, nataka uniwekee hii koti kwa sababu ya usalama wetu, na huyu mtu anaweza tuona aweze kutoroka, ili ikaa huku, halafu tukikucha nitaichukua baadaye.
Oh, unataka kwenda kama civilian? Sawa.
Hii kazi tunaifanya na ujanja. Huwezi fanya kazi hivyo hivyo.
Sawa.
Kwanza tachukua OB ama?
OP tutaandika OP.
Sawa sawa. So tunapitia hapo.
Tutaandika OP. OP ni lazima tuandike OP kwa sababu hiyo ni kesi.
Kweli.
Sawa.
Sawa, tuanze. Director, panga kamera, leta nikushikie. Panga kamera. Ofisa ameamua tuingie kazi.
Huyo tunamsika sasa.
Si tunaenda na kamera mkubwa. Tafadhali, tafadhali.
Wacha tuende na kamera kwa sababu kwa ruhusa yenu.
Sawa, asante. Thank you, thank you, thank you.
Na itabidi hizo viatu zangu ni mzito sana. Hizo viatu zangu ni mzito sana, mnipatie hata kama ni sandals ama slippers hivi nivae niende kama civilian.
Kuna sando za jamaa hapa unaweza vaa. Ni hizi? Hizi itakutosha.
Hakuna kubwa. Hakuna kubwa.
Hebu jaribu hizo. Na hizi?
Hizo siko sawa. Hizo siko sawa. Siko sawa hizi.
Sawa, tuvae hizo.
Acha tuvae ili tutoke.
Mama, si tuende tuonyeshe ofisa mali yako.
Sawa.
Sawa, beba kamera, beba kamera, beba kamera.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy.